Uislamu ni dini ya imani, amani, uaminifu, upendo, mshikamano na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Ni furaha kwa Waislamu wa Zanzibar, maana upendo huo wa imani ya kweli kwa waumini wa dini ya Kiislamu umedhihirika pale waumini wa dini ya Kiislamu kutoka nchi mbalimbali kuhudhuria ijtimai ya kimataifa iliyofanyika katika kijiji cha Kidoti visiwani Zanzibar. Ijtimai hii ya siku tatu ilianza tarehe 22 Februari mwaka 2019 hadi tarehe 24 Februari mwaka 2019, ambapo upendo huo uliwafanya waumini mbalimbali kuacha kulala katika majumba yao, kuacha mali zao, wake zao pamoja na shughuli mbalimbali zitakazomletea mtu kipato. Badala yake walikesha kwa pamoja kwa kusali. Ukiangalia hapa utadhani waliolala hapa ni watu waliokosa sehemu ya kulala na wameamua kulala chini kwa shida walionazo. Kumbe sivyo hivyo. Hawa ni watu wanaotafuta fadhila kutoka kwa Allah pamoja na kutaka radhi zake, msamaha wake na toba kwa yale yote walioyafanya wanadamu katika hii dunia. Imani hii ya kutaka fadhila kwa Mwenyezi Mungu ndiyo iliwafanya wale walioamini kutoka katika dini ya Kiislamu kuamini kujumuika kwa pamoja kufanya ibada mbalimbali kwa muda wa siku tatu kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 4 usiku wa siku ya pili, bila ya kujali rangi wala wadhifa wa mtu katika kufanya ibada hiyo. Ibada hii ya ijtimai ni ibada ya hija ndogo itakayo wafanya wale wote walioamini na wanaotaka kwenda kufanya ibada tukufu ya hija nchini Saudi Arabia, Maka, kufanya mazoezi ya ustahimilivu na mshikamano katika kufanya ibada kama walivyofanya waumini hawa. Ewe muumini wa dini ya Kiislamu, tuambie umejifunza nini kupitia ijtimai ya kimataifa iliyoandaliwa na Fi Sabilillahi Tablighi Markaz iliyofanyika visiwani Zanzibar. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.